Karibu kujifunza usimamizi wa rasilimali za maji na maeneo yake. Usimamizi wa rasilimali za maji una historia ndefu kuanzia miaka 46 iliyopita, ambao umepitia mabadiliko mbalimbali ya kisera na kisheria. Mabadiliko hayo yamepelekea kuundwa kwa bodi 9 za mabonde nchini kwa upande wa Tanzania bara.
Bado kuna wananchi wengi wameendelea kuvamia vyanzo vya maji kwa kuchepusha maji kwa ajili ya matumizi mengine, kilimo na matumizi mengine. Lakini pia bado kuna watu wanalima karibu na vyanzo vya maji. Haya yote mawili yanapelekea vyanzo vya maji kupungua, yanapungua na hayaendi kule yanakotakiwa yaende. Na kwa maana hiyo, mtiririko katika maeneo ambayo maji yanachukuliwa, yanasafishwa na kupelekwa kwa matumizi ya watu yakiwa maji safi na salama unapungua kwa kiasi kikubwa. Ukiingiza mifugo mingi kwenye maeneo kama yale, kukanyaga wale ng'ombe kwa maelfu wanavyokanyaga ardhi, wanaharibu ekolojia ya ardhi ile, wanaharibu mfumo wa chemchem za maji zilizoko pale, na maji yanakatika. Kwa hiyo mwisho hiyo mifugo yao haitapata, wala wananchi au watu binadamu hawatapata. Mkitusikia tunatoa watu wafugaji kwenye maeneo ya mabonde watoke, msitulaumu. Lengo ni hili, kuhifadhi ikolojia ya maeneo yale ili tuendelee kupata maji, lakini pia kupata maji ya kutosha ya kupeleka kwa wanadamu. Ng'ombe muhimu, lakini wanadamu muhimu zaidi.
Bonde la Pangani ndilo bonde la kwanza kuanzishwa mwaka 1991 likiwa na majaribio chini ya sheria ya matumizi ya maji namba 42 ya mwaka 1974 kama ilivyorekebishwa na sheria namba 10 ya mwaka 1981 chini ya kifungu namba 7 ibara ya kwanza. Sheria hiyo imefutwa kupitia kifungu namba 22 cha sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009. Eneo linalosimamiwa na bodi ya maji bonde la Pangani linakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban milioni 4.5 na linajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara katika halmashauri za wilaya 24.
Lazima tulinde na kutunza rasilimali za maji tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu ametujalia mito, ametujalia maziwa, ametujalia chemchemi, lakini lazima tujiulize, leo watu wanaongezeka. Watanzania mwaka 1961 walikuwa takriban milioni 10 tu. Leo tunazungumzia Watanzania zaidi ya milioni 60 na kwa hiyo watu wanaongezeka, lakini rasilimali ni zile zile. Kwa hiyo lazima tuzilinde na lazima tuzitunze kama mboni ya jicho, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na rasilimali toshelevu ambazo zitakaweza kuhudumia Watanzania. Tunapozungumzia maji, maji ni uhai na maji hayana mbadala. Maji si kama wali, kwa maana ukikosa wali utakula ugali, ukikosa ugali utakula ndizi, lakini mtu akikosa maji atapata maradhi.
Eneo bonde la Pangani lililo na ukubwa wa takriban kilomita za mraba 54,600 limegawanyika katika vidakio 9 ambavyo ni Kikuletwa, Ruvu, Pangani Mainstem, Mkomazi, Luengera, Msangazi, Zigi, Mkulumuzi na Umba.
Bodi ya Maji Bonde la Pangani ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maji, ni miongoni mwa mabonde 9 ambayo yameundwa kupitia sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji. Bodi ya Maji ya Bonde la Pangani ilikuwa ni bodi ya kwanza ya mfano ambayo iliundwa mwaka 1991 mwezi Julai tarehe 1 mwezi wa 7. Taasisi hizi zinazoitwa bodi za maji za mabonde, ikiwemo bodi yangu hii ya bonde la Pangani, kimsingi zina jukumu kuu la kuhakikisha maji, rasilimali maji na vyanzo vyake vinakuwa endelevu, zinasimamiwa ipasavyo ili ziweze kutumika kwa manufaa ya kizazi kilichopo, kizazi tulicho nacho, kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Maji yanapotiririka au yanapotoka mahala moja kwenda nyingine, Huwa haiyazingatii mipaka ambayo sisi tumejiwekea, mipaka tunaita hii mipaka yetu ya kiutawala. Kwa mfano, maji yanaweza yakatoka kutoka kwenye kata moja kwenda nyingine. Maji yanaweza yakatoka kwenye wilaya moja yakaenda kwenye wilaya nyingine, na unaweza kukuta kwenye wilaya kule yalipoelekea yananufaisha zaidi watu kuliko hata pale yalipoanzia. Unapotaka kuyasimamia maji kama rasilimali, ni vyema tuheshimu tabia yake hii ya kutokujali mipaka. Ukiamua kuyasimamia kwa kufuata mipaka uliyojiwekea, asili yake haitaheshimu na badala na unakuwa huko kwenye uwezekano mkubwa wa kusababisha migogoro inatokana na maji. Kwa hiyo kwa kuliona hili, serikali ndio maana ikaamua kuunda taasisi maalum ambazo zitakuwa kazi yake ni kusimamia tu maji kama rasilimali.
Majukumu ya Bodi ya Maji Bonde la Pangani kama yalivyoainishwa katika kifungu namba 23 cha Sheria ya Usimamizi wa Rasilimali za Maji namba 11 mwaka 2009 yamegawanyika katika maeneo makuu manne ambayo ni kufanya tathmini ya rasilimali za maji zilizopo, kugawa maji kwa kutoa vibali.
Miongoni mwa majukumu yaliyoainishwa katika sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 mwaka 2009 ni pamoja na uratibu na utoaji wa vibali vya matumizi ya maji katika vyanzo mbalimbali vya maji vilivyopo katika eneo bonde. Katika utoaji wa vibali vya matumizi ya maji kuna taratibu zake ili mtu aweze kupata maji kutoka kwenye chanzo chochote kile, aidha chemchem, mito, bwawa au ziwa, ni lazima aombe kibali cha matumizi ya maji kutoka Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Na katika uombaji wa kibali hicho kuna hatua zake ambazo bodi lazima izitekeleze ili mpaka kuja kuhakikisha kwamba yule mteja au mdau anapata kibali cha matumizi ya maji. Na ni jukumu la kila mdau ambaye anataka kutumia maji kwa mujibu wa kifungu namba 43 cha sheria yetu ya usimamizi wa rasilimali za maji. Lazima mtu apate kibali cha matumizi ya maji ndio aweze kutumia. Sampo ya kibali chenyewe iko kama hivi. Huu ndio mfano wa kibali cha matumizi ya maji ambacho mteja atapata kutoka kwenye chanzo chochote, aidha kisima, chemchemi. Lakini kibali hiki upande wa pili kuna condition ambazo zitamtaka yule mtumia maji au mteja ambaye ana kibali, zitamtaka azifuate hizi condition. Ambazo condition hizi miongoni mwa condition ni pamoja na kwanza, wateja wote ambao wamepata vibali vya matumizi ya maji wanalazimishwa kuwa ni memba wa jumuiya za watumia maji wa maeneo husika. Kwa maana sisi tuna jumuiya za watumia maji zimetengenezwa kisheria ambazo zinatusaidia katika usimamizi wa rasilimali za maji katika ngazi za jamii. Lakini pia miongoni mwa masharti ya kibali hiki ni pamoja na yule mmiliki wa kibali ana wajibu wa kulipa ada ya matumizi ya maji ya kila mwaka ambayo ni kodi ya serikali. Endapo itatokea wakati wa ukame mkali au endapo itatokea changamoto ya mgogoro katika chanzo, bodi ina uwezo wa kuwaita watumia maji wote ambao wana vibali na kuweka pembeni vibali vyao na kujadiliana kwa pamoja namna ya kuyatumia kiwango cha maji kilichopo kwenye chanzo bila ya kujali umepewa maji kiasi gani, umepewa maji kiasi gani. Lakini pia vile vile bodi ina uwezo wa kufuta kibali kama ilivyokuwa na uwezo kisheria wa kukupa wewe kibali. Kwa hiyo upataji wa kibali hiki haukupi wewe garantii kwamba nimeshapata kibali natakiwa nitumie hicho kibali bila kufuata masharti ya kibali. Ukikiuka masharti ya kibali, bodi pia ina uwezo wa kufuta kibali chako. Lakini pia vile vile mtu yoyote ambaye ana kibali cha matumizi ya maji, yeye anatakiwa awe mlinzi namba moja wa uhifadhi wa vyanzo vya maji. Wewe unatakiwa uwe mtoa taarifa ya uchafuzi wowote utakaotokea katika chanzo cha maji. Ila kibali hiki pia hakitaki kina kulazimisha usirudishe maji taka au usirudishe maji yakiwa katika hali ya uchafu endapo umepata kibali hiki. Sharti jingine kubwa zaidi na zuri zaidi ni kwamba mtumia maji yoyote yule ambaye amepata kibali hiki ana wajibu wa kujenga tunaita measuring device, kipima maji kwenye chanzo. Kipima maji kinasaidia kutambua kwamba kile kiwango cha maji ulichopewa Ulichopewa kwa mujibu wa sheria na kibali hiki, je, ndicho unachochukua ili wenzako wengine wa ukanda wa chini wawe wanaendelea kupata hayo maji? Kwa hiyo hayo ni masharti baadhi ya kibali hiki endapo mtumia maji atapata kibali hiki.
Kuhifadhi vyanzo vya maji na kuboresha usimamizi endelevu wa rasilimali za maji.
Napenda kuupongeza uongozi kwa kuweza kushirikiana kwa pamoja kuona kwamba chanzo hiki kinaendelea kuwa ni chanzo cha manufaa makubwa kabisa. Maji haya haya yameweza kutumika pia kuongeza chanzo kingine kikubwa ambacho kinaendelea kupunguza tatizo la mgao wa maji. Lakini kikubwa zaidi ni kuona kwamba tunaendelea kulinda haya mazingira, tuyatunze haya mazingira na tuendelee pia kutoa elimu kwa wananchi wale ambao wakati fulani inakuwa ngumu kwao kuona kwamba wanaelekezwa jambo la kuona wanaweza wao kubaki salama kwa uhai, alafu bado wanakuwa wagumu. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wawe wasikivu, wale wote ambao wamekuwa wakipita katikati ya hili bwawa kutoka huko kwenye mapori kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu, waache mara moja kupita hapa, kwa sababu kwanza wanahatarisha maisha yao wao wenyewe, lakini vile vile wakati fulani wanatuletea uchafuzi wa mazingira.
Katika kutimiza azma ya uanzishwaji wa taasisi hii, Bodi ya Maji Bonde la Pangani limefanikiwa kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo zinalenga kuzifanya rasilimali za maji kuwa endelevu kwa ajili ya upatikanaji wa maji yanayotosheleza kwa matumizi mbalimbali ya kijamii, kimazingira na kiuchumi, na hii kwa faida ya vizazi vya sasa na vya baadaye.
Tuna mabonde takriban 9 nchini, na haya mabonde yamegawanyika kutokana na hidrolojia ya maji, na wanafanya kazi za msingi za kuhakikisha kwamba wanatunza kwanza vyanzo vya maji, kwa maana wanavilinda, lakini pia vile vile wanagawa yale maji kwa watumiaji mbalimbali, na kubwa ambalo sasa tumewaelekeza pia wafanye ni kuendeleza kwamba kama una vyanzo vya mabwawa, basi katika yale maeneo yaongezeke mabwawa mengine ili yale maji tunaita fresh water au maji mazuri yasiweze kupotea kwenda baharini. Kazi zao za msingi ndio hizo. Kama ni mito, basi kuhakikisha kwamba ile mito matumizi yake yanakuwa ni sahihi, wananchi wasitegemee katika vyanzo vya maji, lakini wanapanda ile miti rafiki katika vyanzo vya maji, wanalinda uchafuzi, lakini pia wanalinda na shughuli za kibinadamu, na wakati mwingine kunakuwa na shughuli mbadala. Ukienda kama Uamakizi kule Muheza, wana shughuli mbadala za matumizi mazuri ya mto Zigi. Kwa unakuta pale Uamakizi yale maji ya ule mto Zigi yameendelea kupita kwa muda wote wa mwaka. Ni kwa kazi nzuri ambayo imeendelea pale ya kulinda, ya kutunza vile vyanzo kutokana na shughuli za kibinadamu. Kwa ndo kazi kubwa za mabonde yetu 9.
Tathmini ya rasilimali za maji katika bonde la Pangani hufanyika kupitia takwimu za rasilimali za maji ambazo hukusanywa katika vituo 205 vya ufuatiliaji wa mwenendo wa maji, vituo 11 vya maji chini ya ardhi, vituo 54 vya mtoni, vituo 6 vya mabwawa, 42 vya mvua, 13 vya hali ya hewa, 40 vya ubora wa maji na 39 vya kufuatilia mwenendo wa ubora wa maji. Takwimu hizo hutumika katika kusanifu miradi mbalimbali kama vile ujenzi wa barabara, madaraja, umeme wa maji, ujenzi wa majengo na kadhalika. Vile vile takwimu hizo hutumika kuandaa taarifa mbalimbali na kusambazwa kwa wadau pamoja na kutoa tahadhari za majanga kama vile mafuriko, hususan kwa wadau waishio maeneo ya pembezoni na upande wa chini wa miundombinu ya kuhifadhi maji kama vile mabwawa ya kufua umeme, bwawa la Nyumba ya Mungu na Pangani Falls.
Tumejitahidi kuweka nguvu kubwa kwenye eneo la kusimamia na utunzaji wa vyanzo vya maji, na ndio maana katika usimamizi wetu kama serikali tulikasimu kazi hiyo kwa ofisi za maji za mabonde, bodi za maji za mabonde. Hizo bodi sasa ndio lina jukumu kuhakikisha kwamba wanaainisha vile vyanzo, wanavisimamia, wanaelimisha wananchi. Maanake sio kugombana nao kwamba umelima kwenye chanzo, Waelimishe kwamba ili chanzo kiendelee kutupa maji, hebu wewe lima baada ya mita 60. Wewe mwananchi usimwage maji taka. Kama ni kiwanda basi safisha maji yale kwenye kiwanda chako ndio yarudishe ziwani. Hapo nakuwa tumetunza vyanzo kwa pamoja. Na hilo ndio muhimu na ndio hilo ambalo wananchi bado hawajalifahamu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuweke nguvu kubwa kuwa wananchi tushirikishane, tuwe marafiki, tuongee lugha moja kuhusiana na kutunza vyanzo vya maji.
Taarifa hizi za tahadhari za kuwasilishwa kwa njia mbalimbali zikiwemo uongozi wa jumuiya za watumiaji maji zilizopo maeneo husika, barua, simu au kupitia vyombo vya habari. Ugawaji wa maji katika bonde la Pangani hufanyika kupitia utoaji wa vibali vya matumizi ya maji kwa idhini inayotolewa kisheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009. Bodi ya Maji Bonde la Pangani imepewa mamlaka inayokasimiwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya maji kwa kupitia kifungu namba 43 cha sheria tajwa ambacho kinamtaka mtu yeyote anayetaka kuchukua maji kutoka katika chanzo cha maji kupata kibali kutoka Bodi ya Maji Bonde la Pangani.
Kwa experience hata nyie mnawezekana pia mmefanya hicho kitu. Kuna chupa za soda unakuta mtu kanunulia mafuta taa, kanunulia mafuta ya kula. Kwa hiyo kuna chupa katika kuosha tunakuta zina mafuta pia. Kwa hiyo ndio maana tuna hizi oil skimming tanks. Kwa hiyo yenyewe ni kwa ajili tu ya kuondoa mafuta. Tuko nazo mbili kama mnavyoona hapo. Waste collection tank iona hapa. Hii ndio collection yetu, tank yetu. Maji yakitoka kwenye hizo stage nyingine basi yanakuja hapa. Na hapa mnaona tuna hizo zinaitwaje hizo? Maboyas. Kwa hiyo yakipiki kuna yana pump automatically. Hii inaenda ni system automatically. Na yakitoka hapa sasa yanakuja katika hii dosing area yetu, ndio neutralization tank yetu. Tunaweka sisi acid tunayotumia ni sulfuric acid, conc sulfuric acid 98% na ferric chloride. Kwa hiyo ndio tunazo zidozi hapa, hatuna nyingine.
Vibali vinavyotolewa huwezesha wadau wakiwemo wananchi kuwa na haki ya kutumia maji kwa kuzingatia sheria na kuvitumia vibali hivyo katika shughuli za kiuchumi kama vile kilimo cha mboga mboga na kuwawezesha wahusika kukopesheka katika taasisi za fedha. Kutumika kwa vibali hivyo kunasaidia kuwa na uwiano mzuri wa mgawanyo wa maji baina ya watumiaji na hivyo kuepusha migogoro baina ya watumiaji wa maji.
Mimi kwa jina naitwa Jeni Kabogo, ni afisa maendeleo ya jamii, Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Kitengo chetu cha ushirikishwaji wa wadau au ushirikishwaji wa jamii katika usimamizi wa rasilimali za maji kinahusika hasa katika kuleta wadau pamoja ili waweze kushiriki katika usimamizi wa masuala ya rasilimali za maji. Wadau mbalimbali zinaweza zikawa ni taasisi za serikali na taasisi zisizo za serikali, mashirika binafsi, mashirika ya umma, watumia maji wenyewe, wakulima, wafugaji, sekta mbalimbali kama za kilimo, utalii na sekta nyinginezo nyingi. Na kwa sasa tuna majukwaa ya wadau yapatayo 4, ambapo pia tunaendeshaga hayo majukwaa na tunaita wadau mbalimbali, tunajadiliana nao kuhusu shughuli tunazozifanya na changamoto. Lakini pia tuna jumuiya, kuna kitu kinaitwa jumuiya za watumia maji. Kule haswa tunashirikisha jamii kuanzia ngazi ya chini. Kila mdau anashiriki katika usimamizi wa rasilimali za maji kwa kupitia zile jumuiya za watumia maji. Kwa hiyo tuna maeneo mengi tu ambayo tunafanya kazi ambayo wadau wanatufahamu, na kwa sababu tunafanya kazi katika kila eneo, kwa hiyo tuna uhakika wadau wengi kwa eneo la kanda ya kaskazini wanatufahamu vizuri.
Kazi yetu sisi kama jumuiya ni kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya maji, maeneo oevu na kingo na mito yote inahifadhiwa na vyanzo vya maji vinatunzwa na sheria za maji zinaheshimiwa. Pia tunapambana kuhakikisha kwamba maeneo yaliyotengwa kama kibao kilicho nyuma yangu kinavyosema kwamba ni marufuku kufanya shughuli yote za kibinadamu Ndani ya mita 60 ya maeneo ya hifadhi, zile sheria zinaheshimiwa na zinafuatwa. Pia tunahakikisha kwamba watu wanapata maji kwa usawa, kwa sababu kazi yetu mojawapo ni pamoja na kusimamia ugawaji wa rasilimali za maji kwa haki na kwa usawa.
Sasa hivi kwa mfano kwenye jumuiya yangu ya Mto Kware, 99% ya vyanzo tunavitambua. Changamoto zilizopo kwa ukisema tuanze kuziainisha mto baada ya mto, chemchem baada ya chemchem, tunazijua. Na tumekuwa tukitumia utaratibu katika kutatua hayo matatizo. Tumekuwa tukishirikisha ngazi zote za uongozi na taasisi na wadau mbalimbali. Hata kwenye kugawa maji, migogoro ilikuwa mingi, watu wanapigana, wanafanya nini, lakini sasa imepungua sana, maana watu wameendelea kupata elimu na elimu imekuwa ni endelevu.
Uhifadhi wa vyanzo vya maji hufanyika kwa kushirikiana na jumuiya za watumiaji maji pamoja na wadau wengine, hususan halmashauri 24 zilizopo katika eneo linalosimamiwa na Bodi ya Maji Bonde la Pangani pamoja na taasisi zisizo za kiserikali na wananchi wa maeneo husika. Zoezi la utunzaji wa vyanzo vya maji huanza na ubainishaji wa vyanzo vya maji na baadaye mipango ya pamoja huandaliwa katika kuhakikisha kuwa vyanzo hivyo vinahifadhiwa kupitia uwekaji wa alama za kudumu.
Kazi kubwa ambayo tunafanya, kwanza kabisa tunaweka alama za mipaka katika vyanzo vya maji ili shughuli za binadamu ambazo zinafanyika kando ya vyanzo vya maji ambazo ni hatarishi katika vyanzo vya maji zifanyike. Lakini vile vile pia tunaangalia, tunachukua ubora wa maji katika vyanzo mbalimbali. Lakini vile vile tunafanya monitoring katika viwanda mbalimbali. Tuna zaidi ya monitoring stations au pollution monitoring stations zaidi ya 40 ambazo tunachukua maji, tunachukua waste water zao au maji taka yao kabla ya kuingia katika vyanzo vya maji ili kuangalia je, viwango hivyo vina maji hayo yanakidhi viwango vya ubora wa maji, kwa sababu kuna viwango mbalimbali ambavyo vinastahili kumwaga maji katika mito yetu. Sio tu uchukue maji yako kabla hujatibu na mwaga katika mito, haifai.
Usimikaji wa mabango ya makatazo ya shughuli za kibinadamu pamoja na upandaji na ukuzaji wa miti rafiki na vyanzo vya maji. Mafanikio katika eneo hili yanategemea sana uelewa wa wananchi. Hivyo, bodi huwekeza katika kutoa elimu kwa wananchi kupitia jumuiya za watumiaji maji 23 zilizopo ndani ya bonde la Pangani.
Sisi sana sana katika kitengo chetu tunahusika na mambo yote yanayohusiana na maji chini ya ardhi. Sasa maji chini ya ardhi wengi wanajua kama visima. Sasa kabla ya kuchimba kisima kuna utaratibu ambao unaanza, na utaratibu huo wenyewe ni utafiti, ambao hapa unavyoona hawa ni wataalamu wa maji chini ya ardhi wa bonde, wako katika zoezi hilo la utafiti kwa lengo la kupata eneo la kuchimba kisima, kwa sababu maji chini yanapita kwenye mikondo. Kama unavyoona mito juu, basi na chini pia maji yana njia zake za kupita. Sasa ili uweze kutambua maji yamepita wapi katika eneo lako, lazima utafiti ufanyike. Yaani vipimo vitapita, vipimo vitaonyesha kwamba maji yamepita eneo gani na mita ngapi kwenda chini. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tukishapita na vifaa tutachukua data, zile data tunaenda nazo ofisini, tunazifanyia interpretation kwenye kompyuta, tunakupa jibu la mwisho kwamba eneo lako maji yapo, kama yapo yako mita ngapi, au kama hayapo pia tunakwambia hayapo. Kwa sababu utafiti maana yake kujua yapo au hayapo, na kama yapo yapo mita ngapi. Kwa hiyo hapa wataalamu ndo kama hivyo mnavyoona wanaendelea na zoezi hilo la kufanya utafiti kwa lengo la kupata pointi ya kuchimba kisima.
Usimamizi endelevu wa rasilimali za maji katika bonde la Pangani hufanyika kwa kuzingatia mfumo shirikishi unaotoa fursa kwa jamii katika kupanga na kusimamia matumizi ya maji kama ulivyoainishwa katika mageuzi makubwa ya sekta ya maji yaliyofanyika kupitia sera ya maji ya mwaka 2002. Kufuatia maelekezo hayo ya kisera, sehemu ya 8 ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 mwaka 2009 imeelekeza kuundwa kwa jumuiya za watumiaji maji ambazo zimepewa majukumu ya kuhakikisha vyanzo vya maji vinasimamiwa ipasavyo katika ngazi ya jamii, ambapo jumuiya hizo Huundwa kwa kuzingatia kifungu cha 80 mpaka 83 cha sheria hiyo. Bodi imefanikiwa kuunda na kusajili jumla ya jumuiya za watumiaji maji 23 pamoja na kamati mbili za vidakio ambazo zimekuwa ni kiungo muhimu sana kati ya bodi na jamii katika kuhifadhi vyanzo vya maji na kupunguza migogoro itokanayo na matumizi ya maji. Bodi imeimarisha mfumo huu shirikishi kwa kuongeza fursa muhimu ya kujadiliana kwa pamoja, kubadilishana uzoefu na kuweka mikakati ya pamoja kupitia uanzishwaji wa majukwaa ya wadau, ambapo mpaka sasa bodi imefanikiwa kuunda jukwaa la wadau wa bonde la Pangani pamoja na majukwaa matatu ya vidakio vya Themi, Zigi na Umba.
Hapa tulipo sasa hivi tupo katika Ziwa Jipe. Hili ziwa ni transboundary, namaanisha kwamba ni rasilimali maji ambayo tunatumia na ndugu zetu ambao wa Kenya. Kwa kitaalamu mpaka upo katikati, wenzetu wanatumia na sisi tunatumia. Katika ziwa hili hapa pia tuna kituo chetu cha maji cha kupima usawa wa maji, kwamba maji yanapoongezeka na yanapopungua. Hapa niliposimama pia kuna magugu maji. Haya ni makuruwili kwa lugha ya Kiswahili yanavyofahamika. Na haya yanasababishwa sana sana na shughuli za kibinadamu, kwamba watu wanapolima karibu na chanzo cha ziwa hili hapa, kinasababisha sasa kipindi cha mvua zile kubwa zinavyonyesha zinachukua vile virutubisho kutoka kwenye shughuli za kibinadamu ambazo ziko karibu na hili ziwa kuleta huku ziwani.
Uanzishwaji wa majukwaa haya umeiwezesha bodi kutambua fursa zilizopo, ikiwemo kuweka mipango ya pamoja katika uhifadhi wa vyanzo. Hatua hii muhimu ya ushirikishwaji wa wadau kupitia uundwaji wa majukumu imeongeza kasi ya kutimiza lengo mahsusi la kuhakikisha kuwa vyanzo vya maji vinatunzwa ili kuongeza upatikanaji endelevu wa maji katika bonde la Pangani.
Kabla hujaanza kuplani mradi wako wa umwagiliaji, kabla hujaanza kupanga mradi wako wa maji ya kunywa, kwenye mpango ule maji haya yanaweza kupatikana na uendelevu wake kiasi hiki, ili wakati mwingine ukiplani mapema, mfano ukishajijua maji haya siwezi kupata yote, basi hata yule mwekezaji anaweza kutafuta namna nyingine ya kukabiliana na hiyo hali kuliko ikaja kama jambo la kushtukiza, kama surprise. Kwa hiyo sisi kwenye bonde la Pangani tunachokifanya kwa sasa ili kukabiliana na hiyo, tunaendelea kushirikishana. Kwa mfano kila inapofika wakati huu tunakumbushana na wale wakurugenzi, na hebu tuleteni mpango wetu ya matumizi ya maji. Wale wadau wetu wengi wakubwa tunapata mipango yao. Kati ya vibali ambavyo bonde linatoa ni pamoja na kibali cha kuchimba kisima, kwa sababu kisima ni chanzo. Yaani unachokifuata kule chini ni chanzo cha maji. Ule mwamba maji au aquifer ni chanzo kimojawapo cha maji, na sisi tunakisimamia. Kwa hiyo utaratibu unamhitaji anayechimbiwa kisima afuate sheria, taratibu na sheria. Na hii tutafanya hivi ili kuzuia uchimbaji hovyo hovyo holela. Yaani kila mtu akisema hebu nijaribu mita 20. Hamna, hebu na ikiwa kwa namna hiyo tutayachafua yale maji. Na maji chini ya ardhi, nikwambie mwandishi kwamba maji chini ya ardhi ni ngumu sana kuyasafisha ukiyachafua. Afadhali haya tunayoyaona. Sasa hivi ni tope, hebu yaache. Na kwa hiyo uchafuzi wa maji chini ya ardhi unaweza kuwa uko chini miaka 100. Kwa hiyo tunayalinda sana. Kwa hiyo tunatamani kila anayechimba afuate hizo taratibu.
Bodi ya Maji Bonde la Pangani itaendelea kufanya jitihada za kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuboresha usimamizi wa rasilimali za maji kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002 na Sheria ya Usimamizi wa Rasilimali za Maji namba 11 mwaka 2009 pamoja na kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali. Naitwa Khalfan Binde, nami sina budi kukuambia usimamizi wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Kazi iendelee.